Mange Kimambi afichua mazito yale ya ndani ndani zaidi kuhusiana na Fahyma, lakini pia ametuthibitishia kwamba huyu Fahyma baby mama wake Rayvanny ama ex wa Rayvanny ndiye chanzo cha ugomvi ama kukorofishana ama kuachana kwa Paula pamoja na Rayvanny kutokana na visa vyake ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa hivi Paula ameona okay, isiwe kesi jamani, kwani kuna shida gani? Mchukue. Ehe, kama unaona mimi nafaidi sana, okay, mchukue. Mange Kimambi anatueleza kuhusiana na mimba yake Fahyma. Unafahamu siku za hivi karibuni na nimekuwa nikikusogezea habari kadha wa kadha kuhusiana na mimba yake Fahyma kutokana na picha ambazo amekuwa akiziposti alafu zinaonyesha katika kitumbo. Sasa sielewi kama alikuwa anatunisha kweli, na kutunisha kweli ndo kiwe kikubwa kiasi kile. I say mambo ni mengi alafu muda mchache, lakini Mange anatuambia pia ile mimba sio ya kweli. Yani yale yote alikuwa anayafanya tu ili mradi aweze kumchokoza Paula, ama tu kufanya visa ili mradi tu Paula aweze kukasirika ama aone kabisa kwamba hapa kuna some cheating zinafanyika na mimi niko mbali huko, kwa huenda kweli kuna mambo yanaendelea ni ya kweli kabisa kule Tanzania. Kwa hiyo kuna hizo picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Fahyma yuko mjamzito. Yaani sio kusema yuko mjamzito kiivo, ila tu kutokana na picha zake vile na vile ambavyo alishawahi kusema kwamba anatamani kuwa na mtoto wa kike. Alianza kusema kwamba anatamani kuwa na kupata mtoto wa kike, afu baadaye ndo tukaanza kuona mabadiliko kwenye mwili wake. Kwenye picha ambazo anaziposti akiwa ana promote nguo zake hizo za brand yake, kuna katumbo ambao kanakuwa kanaonekana tofauti na awali. Watu awali walikuwa wanamfahamu Fahyma kama ni flat tummy, yani hana kabisa tumbo. Sasa watu wakawa wanashangaa mbona inakuwa hivi? Kuna siku alikuwa amevaa nguo nyekundu hivi, ilikuwa ni siku ya Boxing Day. Aliweza kufanya photoshoot za Boxing Day siku ya Christmas ya pili ile. Akaziposti pale zile picha. Unaona kabisa kakitumbo. Mpaka Mwanalavu akawa anamwambia wewe usimbane huyo mtoto unamuumiza. Fahyma akawa anasema acha tu nimbane, lakini kikubwa picha ziweze kutoka. Kwa mambo yakawa mengi, wengi sana wakafikiria huenda Fahyma ako kweli mjamzito. Na kwa wakati mwingine tukamuona tena kuna siku akaposti kama date fulani hivi, alikuwa na mtu fulani date na akawa ni amevaa mavazi ya harusi, watu wakawa wanasema hatimaye honeymoon imeisha. Sababu kuna kipindi pia alikuwa kimya kama siku mbili tatu hivi, mwanzoni mwa Januari hivi, mwishoni mwa Disemba, watu wakasema ina maana kweli mwaka huu umeanza kivingine vingine, umeingia kwenye ndoa, umeolewa. Na hata alivyokuwa anajibu comment design fulani hivi kama kweli ameolewa. Sasa haya masuala ya yeye ndiye mgombanishi wa Paula pamoja na Rayvanny, ilhali tunaambiwa kwamba tayari huyu mtu kipindi kile ni kama picha za ndoa zile alikuwa ameolewa nini nini, yani tunashindwa kuelewa. Lakini Mange Kimambi anatuambia zile zote zilikuwa ni drama, yale yote alikuwa anafanya ili mradi tu kumkosesha raha binti wa watu Paula. Na anakuambia kwamba hata hiyo mimba sio kwamba anayo kweli, ila ni jambo ambalo analitamani leo kesho. Anazunguka kwa madaktari huko na huko yeye ili mradi tuweze kupata mimba. Akikosa tu kuziona siku zake kama wiki mbili ama mwezi, basi ndo hivyo. Kama ile picha Mange Kimambi anakuambia kwamba yani pale alimiss period zake kama wiki mbili hivi, baadaye ndo akajihisi kama ndo yuko mjamzito kweli, akakitunisha kitumbo chake. Lakini mpaka sasa hivi anaona hata aibu kuposti tena anaona hata aibu kuposti tena picha zake kwa sababu mimba haipo. Yani sio kwamba alikuwa ni mjamzito, sema tu alikitunisha, yeye aliamini kwamba ipo. Kwa hiyo nikianza kutunisha hivi, baadaye kikianza kukua tutajua kweli kumbe alikuwa mjamzito, kumbe hakuna lolote. Kwa hiyo tunasema anaitafuta mimba kwa hali na mali, ili mradi tu watu waweze kujua kwamba ni mimba yake nani, Rayvanny, na watu na hata Paula pia akate tamaa. Unajua kuna vitu ambavyo kweli kabisa vinakatisha tamaa kwenye mahusiano. Ni sawa mengi yanatokea, naweza nikaelewa kwamba sio ya kweli, lakini issue ya ufumanizi, issue ya pregnant mara nyingi sana huwa ina disappoint sana watu. Na wengine kufanya maamuzi magumu. Sasa baba, mpaka kufikia hapa hakuna tena, utajitetea kitu gani? Kwa Mange anatuambia hivyo kwamba yeye huyu Fahyma ndiye sababu kubwa sana ya hawa wawili kuweza kuachana. Sasa je, vipi kuhusiana na ile ndoa ambayo ilikuwa inasemekana Fahyma ameingia kwenye ndoa mapema kabisa mwaka huu? Na kuna picha ambazo amezishare pia masaa machache yaliyopita, akiendelea kujisifia kwamba yeye ni mzuri, kwamba huyo mume wake basi amepata mke mzuri, na kama ni mume basi amepata mke mzuri na mambo mengine kama hayo. Kwa vitu vingi sana vinaendelea huku mtandaoni, kwa kweli hatuelewi vinakuwaje kuwaje, na mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimebadilika. Vile vile ambavyo nilikujuza kuhusiana na wawili hawa Paula na Rayvanny ndivyo vilivyo mpaka sasa hivi. Hakuna picha ambazo zimerudishwa wala hakuna mtu ambaye amemfollow mwenzake ama amemrudisha mwenzie kwenye akaunti yake. Vile vile ambavyo Rayvanny alimunfollow na kumblock kabisa Fahyma, na ndivyo hivyo hivyo ambavyo ipo mpaka sasa hivi. Maana unajua unaweza kusema labda wana jambo lao, labda ni utani, mbona tunaona kuna siku waliunfollowiana hivyo hivyo, lakini baadaye kila mmoja karudi kwa mwenzake. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa sijui labda wazazi waingilie kati, labda Kajala aweze kuzungumza naye, aweze kuzungumza na Paula, akae nao aweze kuzungumza nao, mengine yaendelee, kwa sababu kama kweli Paula ameona kabisa huu sio, yani hapa si riziki kwangu, basi tujue kwamba Rayvanny ameumia zaidi, kwa sababu pengine Paula ameachana naye kutokana na kwamba tu haya yote ambayo anayaona na kuyashuhudia ya kutengenezwa, maybe amevumilia, ameamua kuchoka, ameona amechoka. Lakini kwa upande mwingine ukija kufikiria kwa Rayvanny ndiye mtu ambaye anamsomesha Fahyma, anamsomesha Paula. Kwa hiyo kama ni kweli wameachana ama ni kweli Paula ndiye aliyefanya haya maamuzi ya kuachana, unadhani sasa hivi Rayvanny yuko katika hali gani? Ndio maana vile watu wanasema tulikwambia mchumba hasomeshwi, ona sasa hivi umeangukia poa. Lakini jana nilikusogezea story pia nikakwambia Paula pamoja na baba yake, huenda Paula sababu iliyomfanya yeye aachane na Rayvanny ni kwa sababu ya baba yake, kwamba tayari ameshaanza kupatana na baba yake, ameshaanza kuelewana na baba yake, na pengine baba hataki kuendelea kuona hizi stories za kuaibishana kwamba mtoto wa producer mkubwa kama yeye ukadate na Rayvanny. Yani hizi skendo skendo hizi chafu chafu yeye ndo labda baba hazitaki kuzisikia. Kwa Paula akaona hivi nimkose baba, bora nikose mpenzi ama bora nikose baba. Kwa akaona tu bora hata Rayvanny aondoke, mimi nibaki na baba yangu. Baba ataendelea kubaki baba tu jamani, mzazi ni mzazi. Kwa pengine ni hiyo, kwa sababu P-Funk ambaye ni baba wa Paula siku za hivi karibuni aliweza kuitambulisha ama kuposti kuhusiana na albamu yake, ujio wa albamu yake mpya. Tukaona Paula ameipromote, na kipindi cha nyuma kidogo aliweza kumposti baba yake na mama yake, yani Paula. Kwa hiyo unaona kabisa kuna viashiria vinakuja kuja, ni design fulani hivi kama kuna maelewano ambayo tayari yameshaanza kutokea kati ya baba na mwana. Kwa labda baba kuna vitu ambavyo havitaki kabisa kuviona kwa mtoto, nilikueleza jana. Lakini Mange Kimambi huko anatuambia vitu vingine kabisa. Hatuelewi sasa tunamwamini nani? Je, tumwamini Mange kusema kwamba Fahyma ndiye source ya haya yote? Yani yeye ndiye sababu ya hawa watu kuachana? Ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ama watakuja kuwa sawa baadaye? Huenda wanatuchora tu hapa namna ambavyo tunahangaika. Pengine wamepanga tu hivyo kufanya hivyo kwa muda mchache ili waweze kuona ama kupima upendo wa mashabiki zao kwenye kapo yao. Ya pengine kwa sababu huwa nakwambia mara kwa mara kwamba from nowhere Paula kama ndiye mtu, yani sidhani kama ndiye yeye ambaye amefanya kosa, ni kumkosea mtu ambaye unajua kabisa ndiye ambaye anakusaidia, ndiye ambaye yani ndiye ambaye fimbo yako, ndiye ambaye yani ndo kila kitu kwako, unamkosea ili iweje sasa? Unajua ndiye anayekulipia ada na issue nyingine kama hizo. Kwa akili za kawaida watu kama hao huwa wanatunzwa sana, huwa wanalindwa na kuheshimiwa sana. Ni mara chache sana inatokea mtu kumkosa mtu wa muhimu ama yani hivyo katika maisha yako kiasi hiko. Ndio maana wengi sana wakawa wanafikiria huenda labda Rayvanny ndio kazingua kupitia Fahyma ama kupitia vitu vingine vingine. Hakuna anayeelewa mpaka sasa hivi, na ndio maana bado tunahangaika kweli kweli kutafuta kweli. Huyo ni Mange anatuambia kwamba Fahyma anahangaika huko na huko kutafuta mimba ya kweli. Utafikiri ni mtu ambaye bado hajapata mtoto, ili mradi tu aweze kumzingua zaidi Paula. Sasa ni kipi ambacho anahitaji kukifanya kwa Paula wakati Paula tayari ndio hivyo ameshaachana na Rayvanny kama ni kweli? Anyway, hebu drop comment yako hapo uniambie unafikiri haya mambo yakoje yakoje. Wewe unafikiri Paula ameachana na Rayvanny kwa sababu ya baba ama Paula ameachana na Rayvanny kwa sababu ya Fahyma? Drop comment yako hapo uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.